Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Naitwa Simai Mohamed Said, mimi ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi jimbo langu la Tunguu. Kwanza niseme kwamba nimemfahamu marehemu tangu miaka 90, sababu mimi na Fredi, mheshimiwa mbunge wa Monduli, tumesoma wote pamoja shule ya Ilboru. Kwa mahusiano yangu mimi na yeye ni ya kifamilia kama nilivyosema kwa awali, lakini pia nilikuwa mtu wake wa karibu katika upande wa siasa kuelekea mbio za urais mwaka 2015. Kwa hiyo tumefahamiana kisiasa, lakini pia alikuwa ni rafiki yangu marehemu. Japokuwa kwa umri yeye ni mtu mzima, lakini marehemu alikuwa anapenda kuishi vizuri na vijana. Kwa hiyo ushawishi wake ulinifanya pia mimi nimkubali. Kwa hiyo naweza kusema kwa upande wa Zanzibar nilikuwa mmoja katika watu wake wa karibu kwa miaka mingi. Kwa hiyo niko hapa katika leo kushiriki katika maombolezo haya katika kumwaga ya kiserikali. Na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitaenda Monduli pia kwenda kushiriki katika maziko yake. Kwa hiyo natoa pole kwa familia, lakini kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wote kwa ujumla, bila kuwasahau wale wafuasi wengi wa marehemu.
Katika ushirikiano wenu kitu gani hasa unasema hiki hutakisahau?
Katika jambo ambalo mimi na marehemu wakati alipokuwa tukaenda katika harakati za siasa, alipokuwa anakuja nyumbani alikuwa anapenda chakula cha pilau na nyama mbuzi. Kwa hiyo alikuwa akimfanyia ile chakula chake, afu anapiga na chai ya maziwa baada pale. Kwa hiyo alikuwa anajisikia raha kinyumbani. Kwa hiyo vikao vyake vingi alikuwa anafanya nyumbani pale nyumbani Mbweni. Kwa hiyo nilijifunza mengi kwake, kwa sababu ushawishi wake sio katika siasa, lakini pia alikuwa msikilizaji mzuri na kujenga hoja, anapokea vitu, mawazo yako. Kwa hiyo ukimpa wazo kwake halipotei. Ukimpa wazo zuri, yeye analichanganya, analitumia pia kwa kulipeleka mbele. Kwa hiyo nampongeza sana na nashukuru katika kuweza kumfahamu. Wengine wanasema kwamba marehemu hajawahi kuwa rais, lakini kwa mvuto wake na mambo aliyofanya kisiasa, naweza sema amefikia katika leo neno la urais, lakini rais alikuwa hana nchi kutokana na ushawishi wake. Maanake ukimwangalia kila mmoja anafahamu mambo ambayo ameyafanya. Tumemsikia leo Mheshimiwa Makamu wa Rais kazungumza kuhusu swala la maji. Tumemsikia Fredi amezungumzia pia kuhusu shule za kata pamoja na University of Dodoma, mambo ambayo yeye ndio kwa katika kuanzisha. Kwa hiyo tunampongeza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.